Alguien que tiene creo no provoca siempre. Dejas 2000.
Ndo bei gani vile?
Kulingana na hela ninayokudai itakuwa 600,000.
Oh, sawa.
Usijipe majukumu na huku wanaume si tuko hapa. Sawa, vitu kama hivi sioga tuna clear tu.
Hivi unajitambua, unajielewa? Unahisi mimi nimeshindwa kulipa hii bili? Yaani mtu niko na mume wangu hapa pembeni amesimama, unakuja kunishobokea, kunishika mkono. Shika adabu yako.
Wewe ndo mume yule.
Mwim nimetoka haijalishi naenda dili gani, mguu wa kutoka ufananishi na kubaki ndani.
Dogo. Njoo.
Elimu ya mtani tulosoma so ya darasani, na kitobo mwenzetu lazima sherehe iwe nyumbani.
Hiyo mida hesabu.
Usipime kwa macho floso tozi.
Zuia hii.
Sasa kiongozi, mbona unanipaje 2000 kazi yote tuliokuwa tumefanya? Angalia toka tumetokea huko mpaka kule, unanipaje sasa kiongozi 2000 sasa?
Wewe unanikoromea mimi.
Hapana, nakuelekeza.
Kama unaona kazi hii ni ngumu, hela ni ndogo, nenda kwa mama yako akunyonyesha akupe 2000, nilete hela yangu hapa.
Mimi hapa kazini siji tena bwana.
Ehe, bora nimekuona mume wangu. Kama unavyojua, safari ya mashoga zangu iko lele lele, tunatakiwa tuondoke. Natakiwa hapa milioni 7 nauli ya kwenda Dubai kwenda tu. Alafu mume wangu unajua mimi sitaki nifike kule nikafikia hoteli za vichakani vichakani, nataka nikae mjini mjini. Hoteli ya kukaa miezi 2 milioni 14 babangu. Alafu unavyojua mimi angalia mavazi, sitaki kwenda nayo alafu ni dunia ya kishamba kishamba, milioni 13 mavazi tu. Alafu kingine usafiri, unajua natakiwa kule ni bora tu, marafiki zangu ni watu ambao wako very expensive. Natakiwa milioni 5 tu usafiri, bado chakula baba. Natakiwa nile vyakula vizuri, nikija nimependeza, nimenawili kama milioni 10. Kwa hiyo nikipiga bajeti kama milioni 40 tu baba yangu.
Sasa mke wangu hapa inabidi ngoja tuone ndani ya hizi siku mbili tatu tuone tunafanya. Oh, wait. Mimi sio mume wake. Mimi ni mbeba maono tu. Kama unamtaka mchukue kaka. Si hawezi majukumu yake huyo.